Niwaambie kuanzia leo mmelaaniwa tayari. Aliyemtuma na yeye mwenyewe kuanzia leo wameshalaaniwa tayari.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi ninachotaka yani watu wajifunze kitu kinaitwa team. Maana ya team, kaa na timu yako, usimtukane mtu. Kwa mfano mimi ni team labda King Kiba. Sasa kama mimi ni team King Kiba, kwa nini niende kumtukana Harmonize? Kwa nini mimi nisisupport vitu vya King Kiba, vitu vya Kings Music tu? Fulani katoa ngoma ni naye, Abdu kafanya hivi ni naye, sijui nani katoa ngoma ni naye hivi. Kwa nini usiishi hivyo? Kwa nini wewe unatoka kwenda kumtukana msanii mwingine ambaye hatakuhusu? Huo sio timu, huo ni unafiki na ni matumizi mabaya ya kimitandao. Tunachukuliana poa. Wewe unakuja kunitukana unahisi poa. Ujui na kuchukulia hatua gani chini kwa chini ambapo hata hujui. Siku ukishangaa umeisha usilalamike. Kwa sababu mimi sikutukani wewe. Wewe unanitukana mimi, unanijua? Unanifahamu kupitia TV na kuniona, unanijua? Kwa wewe tukana tu, jikute wewe ni mtukanaji mzuri. Mimi wote uzuri. Huwa nachukua majina yenu tunaweka pembeni. Najua tu baadaye nitapiga hela. Kwa sababu nitakamata mmoja mmoja. Kuna matusi ya kumshauri mtu, kuna challenge ya kumwambia mtu, hizo tunapokea. Usiingize matusi ya ndani ambayo hata mama yako hajawahi kukutukana wewe kama mtoto. Lazima uheshimu watu. Ukiwa timu Wasafi, dili na Wasafi yako, sifia watu wako. Zuchu katoa ngoma, ubeba, cover, weka, sema ndio noma ni hivyo ndio tunataka. Usitoke kwenda kumtukana mtu mwingine, msanii mwingine. Kwa sababu sisi wasanii wote ni kitu kimoja. Wewe utasema Diamond aongee na Harmonize, Diamond sijui aongee na Alikiba, kumbe watu wanapigana simu, wanaongea kila siku, wanapiga story. Tupende mziki. Tushabikie mziki mzuri. Tusishabikie unafiki. Usijifanye unapenda sana, kumbe kuna faida na unapata kupitia wale watu. Kwa hiyo ndio maana unaenda kutukana watu ovyo hata hujui sababu za msingi nini. Usitukane watu. Kaa kwenye misingi bora ya ushabiki. Shabikia kitu kizuri. Timu ya taifa ikiwa inacheza, Watanzania wote tunaungana. Tunakuwa kitu hiki. Na hata msanii wa Tanzania akiwa kwenye tuzo kubwa, lazima tuungane tuwe kitu hiki. Ndio maana hata yule jamaa wa Amkeni Amkeni, mimi sikupenda. Ndio maana nikwambia hana elimu yoyote yule.
Ni degree sio degree.
Yule ana degree. Kwa sababu ana elimu ya shule. Hajaelimika. Kuwa na vyeti, vyeti watu wanapewa hata nyumbani tu wanafoji. Ushanisoma? Kwani kusoma ni nini? Unasoma ili uje yani kujitoa kwenye ile hali uliyokuwa nayo kupata hali nyingine ambayo ni ya tofauti. Sasa na yule ambaye hajasoma na yeye anahangaika kwenye maisha yake ya mtaani ili aje ajikwamue kuwa kwenye maisha mengine ya hali ambayo ni tofauti. Usije kusema eti mimi sijui na degree mbili. Sawa, wewe una degree mbili. Kuna mtu hata darasa la pili hajafika, hata la kwanza hajafika. Ana mabasi 20. Benki haendi kutoa hela, ana historia kutoa hela, anaweka tu. Sasa wewe unazungumzia nini? Elimu ipi sasa? Kwa sababu wewe utasoma ukishamaliza, kama hujatumia elimu yako vizuri, ndio wanasema hujatumia elimu yako vizuri, itakusumbua. Una degree mbili, unakuwa msemaji wa ovyo. Kila upande sasa unataka kuwepo, kila sehemu, yani wewe kila sehemu unataka kuwepo. Wewe sio mchonganishi. Huwezi kuwa sehemu zote, wewe ni mchonganishi. Utatoa ya huku unapeleka huku, utatoa ya huku unapeleka huku. Uchonganishi. Unapomsema H Baba, mseme H Baba, usiingize familia. Kwa sababu unapomsema mtoto wa mwenzio na wewe una mtoto pia. Labda kama sio wa kwako, ndio maana hauumii. Unajua kuna mtu anaweza kuwa tu anaishi ndani na mtoto sio wa kwake, kwa hiyo hana uchungu. Labda unalelea tu wenzio. Ndio maana unakuwa huna uchungu na familia zingine.
Mimi wale ni watoto wangu, wale mimi ni damu yangu. Sijawahi kulipiwa na mtu hata shilingi 100. Na sijawahi kutolewa na mtu hata shilingi 100. Mbona nilizopoteza mimi yeye hakuzizungumza? Kwa nini azungumze uongo? Mimi nipewe hela na nani? Mimi nimesimama kwa mapambano na Harmonize kama Harmonize. Sio pesa za Harmonize. Ingekuwa ni pesa ningekuwepo mpaka sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi ndiye ana hela. Yeye aende safari achukue nafasi yangu. Mimi zile hela sizitaki. Kwa sababu yeye alihisi labda ile nafasi labda mimi nikiwa naongea huwa nalipo pesa nyingi kwa akili yake yeye. Ndio maana akaenda kukurupuka, sijui alikaa na nani wakadanganyana eti nenda kamseme hivi, ukimsema hivi ndio tunamshusha. Huwezi kunishusha katika hiyo engo mzee baba. Na hata elimu yako na wasiwasi nayo. Na hivyo vyeti bado kuna degree na degree.
Degree 2.
Ushaelewa? Hata hizo degree zake hizo na wasiwasi nazo bado. Pia huwezi kuwa msomi afu akili zako za kitoto. Huwezi kupewa cheti chochote akili zako bado. Hakuna familia ambayo inaenda kuzungumzia familia nyingine hata siku moja. Yeye ana mke na watoto. Mimi nilishawahi kuoa kabla yake. Ile ni familia yangu, wale ni watoto wangu wa ndani ya ndoa, sio wa nje ya ndoa. Unaingiza utoto kwa familia ya mtu. Unaingiza wanangu kwenye upuuzi wako wewe. Tuheshimu familia za watu. Tuheshimu sana. Mimi na mapungufu yangu kama binadamu, huwezi kunikuta hata siku moja, hata nikimzungumzia tu mke wangu. Tushaachana, lakini kumzungumzia siwezi kumzungumzia sababu namuheshimu. Namuheshimu sana kwa sababu kanizalia watoto. Leo mimi naitwa baba. Ni heshima. Wangapi wanaacha kuzaa? Wangapi wanakataa kuzaa? Mwanamke anayeamua kukuzalia anakuheshimu. Sasa kama mimi naheshimika kwenye familia yangu, wewe unataka kushusha heshima yangu ipi? Kama mimi nilipewa milioni 2, sijui nilipewa sijui milioni 2, sijui kwa sababu ya nyumba kukaa. Nyumba gani mimi nilikuwa nakaa da?
Watu hawaelewi.
Sasa angewajibu sasa watu, hiyo kodi niliyopewa nilienda kupanga wapi? Mbengo ulishakuja tunakutana mimi na wewe. Lini umenikuta mimi nakaa kwangu?
Sijawahi kukuta.
Kwa sababu nilikuwa naishi kwenye vita. Mwanaume akiwa vitani anajitambua mwenyewe, anajua niko vitani. Sitakiwi mtu ajue ninapokaa mimi ni wapi. Sasa hiyo kodi inaenda kulipa nyumba gani? Kwa sababu yake zungumza Dar es Salaam, Dar es Salaam mimi na nyumba. Labda tu nimwambie tu akilijua na analijua na analitambua. Nyumba ninayo. Sio nyumba matangazo, ni nyumba yangu mimi, haimuhusu mtu yoyote. Kwa hiyo kama kapanga salasala kule juu mlimani, asilaumu watu. Angejenga, ajifunze. Usizungumze kitu ambacho hukijui. Kwa mimi nilisikitika kuona mwanaume ambaye ni msomi anasema ana degree 2. Mimi nikasema hizo ni degree kwa sababu ni mtu ambaye hujitambui. Shule yako ni ipi? Umesomea nini? Kwa nini maana ya elimu? Unajua kuna watu wamemaliza vyuo wanapewa vyeti lakini hawajui nini maana ya elimu. Elimu ni nini? Ulishaambiwa pale chini elimu ni ufunguo wa maisha. Maisha ni yapi? Si mimi na maisha yangu. Sasa nahitaji nini? Kama Mwanza natembea nakutana sasa na wapangaji wangu, baba mwenye nyumba, inatosha. Ndio elimu niliyoipata mimi kwenye maisha yangu binafsi. Elimu ipi sasa? Kwa usikae kila siku watu wakuuliza hili swali, mimi na degree 2. Unaongea nini? Kwa usomi upi ambao huna nidhamu na familia za wenzio? Ukimsema H baba, mseme H baba, usizungumzie watoto wangu mimi. Watoto ni malaika bado. Usiweke kwenye mambo ya kipumbavu. Kwa mimi nilisikitishwa sana kwa yeye na aliyemtuma kuja kuzungumza. Nataka niwaambie kuanzia leo mmelaaniwa tayari.
Aliyemtuma Mwijaku amwongelee vibaya H Baba amelaaniwa.
Aliyemtuma na yeye mwenyewe kuanzia leo wameshalaaniwa tayari.
Mwijaku na mtu aliyemtuma wote wamelaaniwa.
Kwa sababu watoto ni malaika. Mtoto azungumzwi, mtoto asemewi vibaya. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Baba mwenzio ni baba yako, mama mwenzio ni mama yako. Usimseme mtoto mwenzie vibaya kabla hujaangalia wewe kwako. Ndio maana kuna mtu anakuambia mtoto wa fulani malaya, wa kwako unajua atakuja kuwa nani? Kwa hiyo laana sio mimi nimetoa, imetoka kwa watoto wangu. Kwa sababu wanajua baba anavyohangaika kuhusu ada zao, walikuwa wanajua baba anahangaika kuhusu pesa zao. Mimi swala la mama yao hata akizungumza vipi, huwa naangalia tu afu nacheka. Hata juzi nimeona sijui anaongea kwenye interview moja anahojiwa, lakini mimi nilisikitika. Ameongea vitu baadaye akaniambia, bana, ngoja nikwambie tu kweli, sikuwa niko poa, waliniita, niko tayari, niko sehemu, nimesha kunywa tayari, kwa nilikuwa naongea tu vitu hata sijui, naomba unisamee.
Na ameisha.
Mimi siwezi kuzungumzia familia yangu hata siku moja. Yaani mimi si nikwambieje, mimi na mapungufu yangu ya kibinadamu kama binadamu, lakini sina mapungufu ya kuhusu familia yangu kuizungumzia vibaya au kuzungumzia familia ya mtu mwingine. Mimi nikimsema Nasibu, anamsema Nasibu. Simuingizi Mama Dangote. Hata nikisema namsema Harmonize, kama nitamsema Harmonize, namsema Harmonize. Siwezi kumuingiza mzazi wake ama watoto wake. Umenisoma? Hata nikiwa namzungumzia huyo msanii kutoka huyo chawa wa Kigoma, siwezi kumzungumzia yeye na familia yake, nitamzungumzia yeye. Watoto wake wanakuhusu nini? Familia yake inakuhusu nini? Familia haihusiki kwenye haya mambo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi hapo ndipo niliposikitika kuona msomi anaenda kuongea vitu ambavyo havipo. Nataka nimwambie leo, wakati yeye anatafuta nyumba ya kukaa Salasala, awaambie watu ukweli, nani alimuongezea kodi? Unajua vitu vingine mimi wanakaa tu kimya kwa sababu ya kumwangalia mtu ambaye najua si vyema kuzungumza, ila inapobidi mtu kama anataka kukuongelea vibaya, inabidi na wewe umjibu.
Mwijaku alivyokuwa anatafuta nyumba Salasala, nani alimuongezea kodi?
Kuna picha moja kama uliona tumepiga mimi na yeye tukiwa ofisini kwao pale nje. Ukiangalia mimi mfuko wangu utauona ulikuwa umetuna. Nienda kumpunguzia hela kwa sababu ya kodi. Umenisoma?
Ulimpa hela Mwijaku kwa sababu ya kodi
Yes, nilimuongezea akalipe kodi.
kiasi gani?
Anajua yeye ndiye atakiwa aje awaambie watu. Sababu yeye alisema mimi nimepewa, mimi nasema sasa mimi nilimpa yeye. Alafu yeye huyo alisema mimi kanipa, aje aseme. Yes, alisema na kingine tena kwamba eti anaulizwa eti kwa hiyo H Baba pale Konde Gang alikuwa kama nani? Alikuwa kama mtu tu wa kawaida ambaye tu anasubiri kula. Msukuma anasubiri kula. Mimi na njaa nitoe wapi? Mimi Dar es Salaam nimeishi miaka 20. Yeye bado yuko huko, hajui mzee baba. Mimi nimeenda kwa mapambano da bado mdogo sana. Utaniambia mimi habari za kula? Chakula ni cha kuzungumza. Kwa Msukuma, chakula ni nini? Kwa hiyo mimi kumbe nilichokuwa nakifanya chote kilikuwa hakionekani. Kumbe thamani yangu na yale nilokuwa nafanya si lolote, si chochote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuniambia mapema, hebu fanya mambo yako. Kumbe hata ningehangaika mpaka hatua ya mwisho, labda ningekuja kudhalilika. Sababu kama leo mtu ananiambia mimi pale sasa nilikuwa nafuata chakula, chakula kipi? Nani anapika pale kwao? Kuna mpishi? Ndio nataka nimuulize yeye. Harmonize ni mpishi? Sasa chakula anayepika nani ili mimi nile? Unajua vitu vingine tu sasa tunaangalia hivi vitu, sio kuzungumza tu. Usizungumze kufurahisha watu, usizungumze imradi watu wakuone na wewe ndio umezungumza. Zungumza point. Usizungumze kama sio msomi. Elimu yako itumie vizuri sana kwenye kuzungumza. Chunga ulimi wako kwenye matamshi. Lazima ubakize akiba.